Ili la bando watu kuisha haraka na wakati mwingine kwa mara mingi.
Zinapotajwa nchi zenye bei rahisi ya data duniani, tupo pale.
Lakini sisi tumewezaje kuwa kwenye nafasi hii nzuri ambayo inaonyesha kwamba sisi hatuna matumizi makubwa, gharama zetu ni nafuu?
Ni utaratibu ambao mtu ameamua, kama vile unavyoweza kwenda hotelini ukakuta kuna chakula cha kuagiza kwa menu na kuna chakula ambacho wameweka buffet. So far mpaka hii January ni percentage ya ni asilimia 27 tu ya population ambao wana simu janja.
Leo tumepata bahati ya kutembelea kwenye ofisi za TCRA, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, na tuko na mkurugenzi mkuu wa mamlaka hii ya mawasiliano Tanzania TCRA, Dr. Jabir Bakari. Siku za hivi karibuni kumekuwa na taarifa mitandaoni na sehemu mbalimbali watu wakizungumza kuhusiana na ishu nzima ya mabando, na baadhi ya watu wakisema gharama zimekuwa kubwa, huku wengine wakisema wakati mwingine mtu anaweka mabando yake kwenye simu lakini anaona kama inatumika bila yeye kufahamu. Lakini pia kumekuwa na mengine mawili matatu ambayo yamekuwa yanazungumzwa kuhusiana na masuala mazima ambayo tunahitaji ufafanuzi kutokea TCRA. Na juzi tumeona Dr. Jabir alipata nafasi ya kuzungumza kupitia Zoom meeting ambayo ilikuwa imeandaliwa na akatoa ufafanuzi ya kwamba kwa Tanzania gharama ya mabando iko bei nafuu kabisa kuliko vile ambavyo watu wanafikiria, na kulikuwa na takwimu ambazo zimetolewa. Tukasema hii tuna kila sababu ya kufika hapa ili tuweze kumsikia Dr. Jabir mwenyewe akizungumza kuhusiana na hili, lakini pia tupitishe kwenye takwimu, maana baada ya kutolewa zile taarifa watu wakasema tunataka taarifa zaidi, takwimu zikoje? Kweli bwana tumekuwa sisi namba hii, mwingine anasema kweli tumekuwa namba hii. Na tuko naye hapa mkurugenzi mkuu na atazungumza kuhusiana na hili. Karibu.
No, asante sana.
Ndio.
Nashukuru sana kwanza kwa kuchukua muda wenu kuja kututembelea hapa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania.
Asante sana.
Ya, na kama ulivyouliza, labda nianze kwanza na ile la kuweka sawa mambo ya hizi tafiti. Labda pia nionyeshe kwamba mawasiliano duniani. Juzi nilikuwa nazungumza kwamba tuna maeneo matatu, tuna mawasiliano ya simu na internet, tuna mambo ya broadcasting, tuna mambo ya postal. Lakini swala hasa hapa ni bando na whether zile data na records ziko vipi. Niseme swala la mawasiliano ni pia ni la kimataifa, yani hatufanyi sisi wenyewe, hatuko kwenye kisiwa, na kwamba kwa kila mamlaka kwenye nchi zote duniani huwa tunafanya kwa karibu sana na coordination ya ITU, International Telecommunication Union, na mara zote kwa kila kinachofanyika kwenye kila nchi duniani huwa tunabadilishana na data zinajulikana na watafiti wanafanya kazi yao. Kwa nitakachokifanya hapa, mimi nitaingia tu kwenye internet ili niweze kuonyesha sehemu tatu au tafiti tatu at least, lakini najua ziko nyingi sana ambazo zinaonyesha gharama za internet data duniani. Labda kwanza niende moja kwa moja kwenye website, na najua kwamba watumiaji wa internet, kwa hiyo wana internet. Kwa hiyo ukigoogle mobile data pricing, ukagoogle labda the cheapest, kwa mfano hii inaonyesha top African countries with the cheapest data plans. Na
Nchi 10 ambazo zina mabando ya bei nafuu.
Yes, bei nafuu kwa Afrika, na unaiona pale ni one of the technical cover, nao wamefanya tafiti yao na inaonyesha pale waliofanya tafiti ni watu gani, na ni tarehe 13 Septemba mwaka 2021, na tunaona pale imeandikwa millions of Africans are enjoying access to large amounts of mobile data at some of the lowest prices in the world on the back of improving mobile and fixed broadband infrastructure. Top 10 African with cheapest data wameonyesha pale Sudani, Algeria, Somalia, Ghana, Libya, Tanzania inaonyesha pale namba ya 6 pale. Ukienda ya 7 Mauritius, 8 Nigeria, alafu 9 Cameroon na 10 ni Senegal. Hizi ni 10 African countries ambazo zina cheapest data I mean price. Lakini sasa sio hapo tu, labda twende kwa wengine.
Twende tunasema Tanzania ni namba 6 kwa unafuu wa gharama ya data.
Yes.
Kwa nchi 155.
Yes. Imeonekana pale. Ya. Sasa kwa nchi 155 ilikuwa ni study nyingine hii hapa. Hii study hii ndio ambayo inaonyesha 155, na pia ukiangalia hapo unaiona Tanzania hapa iko ni dola 0.75 Na inalingana na ile study nyingine, ni study tofauti, no, zinafanana.
Fanana zote zinaonyesha Tanzania ikiwa namba 6.
Namba 6 zote zinaonyesha ikiwa namba 6, lakini study mbili tofauti.
Tofauti.
Sawa sawa. Kwa hiyo niende kwenye study nyingine ya tatu tofauti. Na natumaini pia watu wengine pia wanaweza nao wakagoogle. Hii study nyingine hii inasema Worldwide Mobile Data Pricing 2021. Unaweza ukaona pale kwamba the cost of 1 GB of mobile data in 230 countries. Hii ni study kubwa zaidi, wamepanua, nimeongeza ya nyingine, ambapo ukishuka hapa kwenye hii data hapa, uka browse hapa, wakati hii nafungua hapa, labda niwarudishe kwanza kwenye hii ambayo ilikuwa inaonyesha hizi countries. Ukiangalia huu upande wa kushoto huku, hii ni bei. Ukishuka nayo hiyo upande wa kushoto kule, unashuka utakuta ni 0. Kwa hiyo inaanzia 0 mpaka 30.
30.
Na hizi zinazoonyeshwa hapo ni bendera. Kwa hiyo unaweza kuona hapo Benin, Malawi, au na hizo zinazoonyeshwa kwenye alama nyekundu ni dola hizo. Na hapa inaonyesha top most expensive countries, na unaweza ukaziona ni nchi gani pale.
Ndio zinaonekana pale tano zile.
Zinaonekana. Lakini ukija na hizo bendera huko unaweza ukaiona Tanzania kwenye study hii iko chini pale, unaona bendera ya Tanzania pale, unaona ambayo na yenyewe inaridi kule kule kwenye 0.7, something like that.
Iko pale chini.
Sasa niende kwenye hii study ambayo tulikuwa tunafungua hapa. Hii study wao wameweka kabisa kitu kitufe pale ambacho unaweza ukadownload hii Excel, na inaleta Excel ambayo ina hizi nchi zote 230. Naona hawa wamefanya tafiti kubwa sana. Unaiona pale ukiangalia upande wa kushoto pale unaona nchi, lakini ile column ya pili unaona continental regions, mabara, kwamba hiyo nchi iko kwenye bara gani. Lakini ukienda pale kwenye alama nyekundu pale wameweka bei, price of 1 GB in dollar. Sasa tukianza kushuka hapa unaiona Israeli pale inaonyesha kwamba ni na cheapest price pale. Unakuja hizo nchi Kazakhstan, Fiji, Italy, Sudan. Unaona kule Sudan tuliona ndio ya kwanza kwa bei ndogo, ambayo ni 0.27 kwa Afrika, sawa?
Kule ilikuwa kwa bei ndogo Afrika. Kwa huko nakuja nakaa pale kwenye namba 6 hivi.
Inakuja pale kwa ukichukua kwa Afrika, yes, kwa Afrika namba 1, yes.
Ukichukua kwa Afrika ilikuwa namba 1 pale. Au huko nakuja nakaa namba 6.
Kwenye hii tafiti hii ya 230.
Kwenye hizi tafiti hii na nimeelewa 155.
Ile tafiti nyingine ilikuwa ni 155. Yes.
Sawa sawa.
Na kwenye ile study ile ya nchi, ile tafiti ile ilichukua nchi 155. Ndipo ambapo ile tafiti ukiangalia pale sisi tuko kwenye namba 21.
Ndio.
Ile tafiti hiyo hiyo ukienda kwa upande wa Afrika, ukichukua nchi za Afrika tu sisi kutoka lowest, ambayo lowest ni Sudani, ukienda mpaka 6 unatukuta pale. Yeah. Hii hapa huyu amechukua nchi 230 duniani.
Kuwa nyingi zaidi.
Kwa hiyo ni nyingi zaidi. Sasa tumwangalie na huyu naye, hizi nchi nyingi hapa ameanza na Israel, umeona Sudani ameonyesha pale na yenyewe inaonyesha huku ameikamata kwamba kama ni the lowest kwa Afrika, ambao kule nako inaonekana the lowest. Kwa ukishuka unakuja Russian, Moldova, Bangladesh, Sri Lanka, unashuka unaenda China, Algeria, labda ni Afrika, unaona hiyo na kule tuliona. Alafu ukishuka zaidi unakwenda Poland, Ghana. Unaona Ghana pale ambayo ni 0.66.
Kana ipo pale.
Ukienda unaikuta India, unakuta Australia, unakuta Libya, Libya nayo ni Afrika.
Tanzania hii hapa.
Unakuta Tanzania pale ambayo ni 0
Kwenye 33 huku tuko pale.
na ambayo 32, ambayo kule soma data pale ni 0.75.
32. 32 ya.
Unaona pale US dollar.
Inaonekana. Ndio.
Nafikiri kila mtu kwa sababu ana mtandao anaweza akashusha, anaweza kuona hizi study zote hizi.
Akaona sisi tutaonesha pia hapa.
Ukishuka unaona unaiona Mauritius, unaenda unakuta Armenia kule, unashuka chini. Nataka tu tuone na baadhi ya nchi nyingine za Afrika. Unaona Nigeria, Morocco, Morocco pale ni 0.88. Ukienda unashuka, twende, nataka tuwakute na majirani hapa. Singapore, Zambia. Naona Zambia pale ni 1.13 dola. Upande wa huku. Unakwenda Iraq tunakuta hapa Rwanda jirani yetu hapo unakuta 1.25. Unashuka Unaweza ukaja ukakuta hapa UK, yuko Ireland, Sweden, lakini Uganda 1.56, zaidi ya mara mbili. Tuje twende tunakuta Ethiopia, twende tunakuta Burundi. Burundi ni 2.1 10, mara tatu. Twende Kenya, Kenya 2.25.
Jirani zetu
Kwa hiyo unaweza ukabrowse ukapata hizi nchi 136 nini, lakini hizi studies ziko nyingi. Ukibrowse kwenye internet, kwenye research group mbalimbali, mnaweza kuona kwamba tuko vipi. Kwa hiyo sisi zinapotajwa nchi zenye bei rahisi ya data duniani tupo pale.
Safi sana, ni mafanikio makubwa sana na tumepata nafasi nzuri kama hivi, tuna watu wanatazama, maana wanaposikia mtu anaweza kahisi ni vitu vya kusadikika, lakini vinaonekana na namba hazidanganyi, takwimu hazidanganyi.
Vitu vya kusadikika. Yes, namba danganyi, lakini pia hatukufanya sisi. Hii ni wataalamu watafiti duniani ambao wanapita kuangalia kila nchi duniani, na nimesema mawasiliano ni swala la kimataifa. Kwa hiyo kinachofanyika hapa kwenye mtandao kipo ni global, cha Japani, cha Marekani. Kwa hiyo huwezi ukafanya ukiwa umejifungia ndani. Haya mambo ni mtambuka. Ni mtambuka, ndio.
Lakini kwa namna gani sisi tumefanikiwa? Mtu anaweza akajiuliza, na huenda watu wengine wakati mwingine wasipokuwa wanapitishwa kwenye hizi takwimu wanaweza kaona kwamba sisi kuna baadhi ya nchi zinatuzidi, pengine baadhi ya mataifa tajiri na ukilinganisha na uchumi wetu, lakini sisi tumewezaje kuwa kwenye nafasi hii nzuri ambayo inaonyesha kwamba sisi hatuna matumizi makubwa, gharama zetu ni nafuu?
Kwanza labda niseme pia kwamba hizi gharama zinatokana na nini? Gharama zinatokana pia na gharama za uwekezaji, gharama za operations ndio zinazo derive bei ya data. Kwa hiyo kila nchi tuna jiografia tofauti, tuna ukubwa wa nchi tofauti, tuna population tofauti, tuna mambo mengi tunatofautiana. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo linategemeana na parameters za kutoka nchi kwenda nyingine. Swala la msingi hapa ni kwamba tunapoangalia gharama za kwetu tukalinganisha na gharama za nchi nyingine, tuko pale tuko kwenye hii bachi ya chini. Lakini swali lako, sorry, urudia tena, ulitaka kujua
Swali langu ni kutaka tu kujua, na kama ulivyosema watu wengine kujua, unajua wakati mwingine mtu anavyoona Tanzania, kuna mataifa pale ukiangalia sisi yanatuzidi, jitihada gani zimefanyika mpaka sisi tunafanikiwa kuwa kwenye nafasi hii ukilinganisha na nchi ambazo wakati mwingine tunaziita mataifa tajiri, lakini bado gharama zao ni ziko juu.
Jitihada gani? Yes. Tajiri. Yeah. Labda mimi niseme sisi, labda ni kurudishe kwenye jitihada ambayo tulianza tangu mwaka 2015. Ukiangalia, nitakupitisha kwenye hii ukiangalia hiyo twale hapo mwenendo wa bei za rejareja bila vifurushi kuanzia mwaka 2015 mpaka Januari 2022 pale, unaweza kuona kwamba bei zetu zilikuwa za juu miaka hiyo. Tumekuwa tunakwenda tunashuka, tunakwenda tunashuka, tunakwenda tunashuka mpaka mwaka jana tumeshuka mpaka tuko chini huku. Na nikikupeleka pia kwenye data sasa za ndani ya vifurushi, kwa sababu kuna vifurushi ni bei ambazo labda nayo nilielezee kidogo hili. Kuna bei za kawaida nje ya kifurushi, basic tariff. Basic tariff ni kwamba hujajiunga na kifurushi. Kifurushi ni utaratibu ambao mtu ameamua, kama vile unavyoweza kwenda hotelini ukakuta kuna chakula cha kuagiza kwa menu na kuna chakula ambacho wameweka buffet. Sasa chukulia kwamba kuna buffet la kwanza, buffet la pili, buffet la tatu. Kwa hiyo buffet la kwanza linaweza likawa na chakula hiki, hiki na hiki, buffet la pili na chakula hiki. Kwa hiyo kama hivyo hivyo kwenye bando kwamba kuna buffet ambalo lina data, lina SMS, lina nini. Kuna buffet ambalo ni la siku moja tu na kitu hiki na hiki, kuna buffet hii. Kwa hiyo kila mtoa huduma anabuni buffet tofauti tofauti kulingana na aina ya walaji au utafiti aliyoifanya kwenye soko. Kwa anatengeneza buffet na akizitengeneza zile wanazileta hapa, lazima tuzipitie, tuziridhie kwamba ziko zinaendana na hizi bei ambazo tumeziseti, hazijatoka nje ya hayo maeneo, alafu wanaendelea na zile buffet huwa zinakaa kwa siku 90 normally. Sasa Na ndio maana kuna buffet mpaka inayomgusa mwanafunzi peke yake. Kuna buffet nyingine za usiku, kwa sababu wakati mwingine usiku network zinakuwa idle, kwa hiyo inakuwa special buffet ambayo ni package au kifurushi ambacho ni kwa muda ule tu. Maana wakati mwingine pia watu wananunua kile alafu kinakuja kuisha hivyo, kumbe kile kikiwa ni cha usiku au cha siku fulani. Kwa sasa zile buffet ni wewe unaangalia unataka linalokidhi mahitaji yako unachukua. Kwa hiyo tulichokifanya ni kwamba na zenyewe zile bei ni kulingana na cost ambazo ameincur na kuangalia kwamba anapataje faida yule mtoa huduma, lakini sisi tunaangalia kwamba iko ndani ya certain threshold. Kwa ukiangalia hii grafu tumekuwa tunaendelea kupungua siku hadi siku. Na si hivyo tu, sio ndani ya kifurushi, hata nionyeshe hapa kwamba kutoka mtandao mmoja kwenda mtandao mwingine mwaka 2015 ilikuwa ni shilingi 30.58, lakini tumeendelea kushuka mwaka uliofuata mpaka mwaka jana ilikuwa ni shilingi 2.6. Mwaka huu kuanzia Januari tumeshuka kutoka shilingi 2.6 kwenda shilingi 2, kutoka mtandao mmoja hadi mwingine, na bado tunaendelea kushuka. Kwa nini tunaendelea? Kwa sababu pia tunaangalia mazingira ya uwekezaji, nini kinaendelea, alafu tuna adjust, tunapungua, kwa sababu tunaamini kwamba biashara ni kuleta watu wengi waingie kwenye cyberspace. Wakiingia mle wanafanya mambo mbalimbali. Kuna mambo mengi sana yanaendelea kwenye cyberspace. Na ndio hili kama mliniona juzi nilikuwa nazungumza kwamba kwa vijana kwa kweli kuna opportunity nyingi sana kwenye cyberspace. Kiingia pale badala ya kwenda pale kufanya mambo mengine ya kuhusiana na uhalifu, kuna mambo mengi sana. Shule inapatikana pale, ujasiriamali unapatikana pale, kuna mambo mengi sana. Sasa sisi jukumu letu tunalofanya ni kwamba tunataka kwamba kuingia na kufanya kazi pale kuwe ni kwa kumwezesha kila mtu kufanya hivyo. Anachokifanya pale, matokeo ya ile biashara yataleta mambo mengi, yataleta maboresho ya huduma kwa jamii, lakini yataongeza ukusanyaji wa kodi, yataongeza mambo mengi mengi sana. Kwa hivyo ndivyo kwa tunafanya, sio kwamba tumetokea tu labda mwaka jana, mwaka juzi, hapana. Tumekuwa tunafuatilia kwa karibu na kuchukua measures tofauti tofauti za kupungua mpaka tukafika hapo tulipo. Kwa ukienda kwenye zile tafiti ukarudi miaka 15 na sisi tulikuwa kwenye mabei makubwa. Lakini kwa sasa kwa kweli serikali na mamlaka hapa imefanyika kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba Watanzania wananufaika na bei nafuu wanapokuwa kwenye mtandao. Na wale wanaosafiri safiri wale wanafahamu haya, kwa sababu wakifika kule wanajua wanaona shughuli wanaona shughuli yake.
Wanaona shughuli
Ndio. Yeah.
ile la bando watu kuisha haraka na wakati mwingine kuna malalamiko.
Ni kweli. Na labda niwakumbushe Watanzania pia na watu wote wanaotusikiliza kwamba teknolojia inakuwa kila siku. Kwa kila siku na bunifu nyingi sana zinafanyika huko kwenye mitandao. Kwa hiyo applications hizi tumizi, zile program tumizi zimeongezeka kwa kasi sana. Kwa hiyo wale ambao hasa wenye simu janja, simu mpya hizi zinazoingia, applications zimekuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo na zipo ambazo zina run wewe unaona, lakini nyingine zina run kwenye background. Na wakati huo simu hizi pia zinaruhusu wewe kuunga na simu zako nyingine, iPad yako. Kwa hiyo tunazo cases, na labda pia nitumie nafasi hii kuwakumbusha wananchi kwamba wanapata huduma kutoka kwa watoa huduma. Wanapopata changamoto, kwa mujibu wa taratibu wanapaswa kutoa malalamiko yao kwa mtoa huduma wake kwanza. Na anapaswa, ana wajibu wa kupata maelezo ya kutosha nini kimetokea, matumizi yake yalikuwaje, kwa sababu pale kuna metering inaonyesha kwamba inaweza kumuonyesha kwamba ametumiaje matumizi yake. Kwa wana wajibu wa kupata hizo. Lakini pale ambapo kunakuwa kuna haijaeleweka bado au kuna matatizo ya kutokuamini kilichotokea pale, wanakuja kwetu. Na sisi tumeshapokea baadhi ya malalamiko kama hayo, tumeyafanyia kazi na kuona kwamba matumizi yalikuwa ya kawaida na yalikuwa sahihi.
Yeah. Kwa hiyo ipo kwenye hizi incidents ambazo tumezikagua hapa, unakuta mtu ndio alikuwa kwenye simu yake moja, lakini alikuwa ameconnect iPad, ameconnect simu yake nyingine, na kule kulikuwa kuna vitu alivyokuwa ameconnect vile vimefungua kule na vinaendelea kule. Wakati mwingine kwa mfano kwenye incidents moja tumeona pale yeye alikuwa amefungua kitu akafunga akidhani kwamba amefunga, kumbe bado ile kitu inaendelea kwenda kwa masaa fulani inaendelea kula kule. Unaona, yes. Lakini wengine anakuwa amerudi amemruhusu mtu fulani, kwa sababu pia kwenye kitufe chako au simu yako ili kufanya tethering lazima uruhusu mtu. Sasa unaweza ukawa leo ulifanya hiyo ruhusa nyumbani kwako, baada ya siku mbili tatu ulisahau kwamba ulifanya hiyo ruhusa, na ukapita pale ukakuta huyu yuko kwenye games, sijui ana download nini, umekaa pale zimepitiliza kule. Yeah. Lakini uzuri kwenye mawasiliano, kila kinachofanyika tuna traces. Kwa hiyo utakapotoa malalamiko yako utaweza kupata taarifa kamili kwamba bwana wewe, muda fulani, saa fulani, dakika hii ulikuwa una browse huku, na hii traffic hii ndio iliyokuletea, iliyokula GB yako hapa, iliyokula hii bando yako hapa, hii kitu hapa ndio imekula bando yako. Kwa hiyo wale ambao bado wanafikiri kwamba wanahisi wanaibiwa, waende kwa mtu wa huduma wao kwanza, kwa hiyo ndio hatua ya kwanza. Lakini kama hawakuridhika waje hapa, tutaonyesha na tutawafanyia kazi ya kuonyesha kwamba hiki kitu kwa sawa.
Na utaratibu wa kuja hapa ukoje kama mtu?
Aha, hapa tunayo help desk. Tuna dawati la huduma kwa wateja ambalo linafikika hapa physically, lakini pia tunafikika kwa namba ya simu ambayo hulipii. Tunafika kwa namba ya simu ambayo hulipii na ziko kwenye website yetu, ziko very common. Ukitupigia simu ukatupa namba ukatoa maelezo kwamba mimi niko wapi na nimepata shida hii na hii, nimeripoti kwa mtu wa huduma wangu hakunisikiliza au sijaridhika, sisi tunalichukua lile swala na kulifanyia kazi na kukupa mrejesho kwa kukutafuta pia kwa simu na kukupa mrejesho baada ya muda, baada ya kulifanyia kazi. Lakini labda niwakumbushe Watanzania kwamba pamoja na kwamba tumeongeza percentage kubwa sana ya watu ambao wana uwezo wa kuaccess kuanzia 3G, manake 3G ndio unaweza kubrowse kwenye internet. 2G huwezi, unaweza kufanya mambo mengine lakini huwezi uka browse. Kwa kuanzia 3G tuko na Watanzania wengi sana wanafikiwa, lakini so far mpaka hii January ni percentage ya ni asilimia 27 tu ya population ambao wana simu janja ambazo zina uwezo wa kufanya hiyo browsing, na utakuta kwamba tumefanya jitihada maalum na serikali ikatoa mpaka kodi kwenye simu janja ili kuweza kufacilitate watu waweze kuongeza 27 Mpaka Januari hii ambao wana simu janja kwa smartphones.
Tuna asilimia 27 sasa hivi kwa Tanzania mpaka Januari. Smartphone.
Yes.
Tusogea hata asilimia 50.
Tusomee 50, tunataka ifike 100, ifike 100 ikiwezekana, ili kila mtu awe kwenye mtandao.
Ikiwezekana.